Nawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Jioni njema.
It is a good evening.
Mungu wa mama mwanzilishi
God of the founder mother has brought us together
ametuleta pamoja kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K.
by the prayers of his servant Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Tumetimiza la Mungu linasema,
We have fulfilled the word of God which says,
tazama jinsi ilivyo vyema
"Behold, how good and pleasant for brothers to stay together in unity."
ndugu wakae pamoja kwa umoja. Hilo ndilo tumelitimiza jioni ya leo.
That is the word we have fulfilled this evening.
Tazama jinsi ilivyo vyema ndugu
Behold, how good and pleasant
wakae pamoja kwa umoja.
for brothers to dwell together in unity.
Si yule yuko kule, yule yuko kule, yule yuko kule.
It's not the one is there, other one is there, other one is there.
Si yule anawaza lile, anawaza yule, anawaza lile.
That one is thinking about that, one is thinking about that.
Wakae pamoja kwa umoja,
But they dwell together in unity when they have one mind.
wakinia mamoja. Ndio maana twaja ili mtu asiwe na mawazo yake.
That's why we are coming, so that one does not have his own thoughts.
Tuwaze lile moja apewalo mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu,
That we think of the one that the servant of God, Emmanuel K. have been given, so that the Lord Jesus,
ili Bwana Yesu aweze kuja na kutuokoa.
that he may come and save us.
Ndio maana hatuchoki, maana hatuwezi kujiokoa wenyewe.
That's why we don't get tired, because we cannot save our own selves.
Amen.
Amen.
Hatuwezi kujiokoa wenyewe.
We cannot save our own selves.
Atuokoaye ni Bwana Yesu.
The one who saves us is Jesus Christ.
Si kwa kufikiria kwetu kuzuri
It's not our two because of our too much thinking,
au kuwaza kwetu kwa masaa mengi,
or maybe because of our long thinking.
ni ile imani.
It is because of faith.
Amen.
Amen.
Kuamini kwamba Bwana Yesu alikuja
Believing that Jesus came to save me, that he came to forgive me and to give me my heart desires.
kuniokoa, kunisamehe na kunipa haja za moyo wangu. Haleluya.
Hallelujah.
Na kutafuta kuwa kiumbe kipya
And to seek to be a new creature.
kama Paulo alivyosema katika kitabu chake.
As Paul said in his books,
Anasema tazama jinsi ilivyo vyema.
he said, "Behold how good and pleasant."
Anasema hata imekuwa
He says, now it has
mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe.
come to pass that when one is inside Christ,
Na utakuweje kiumbe kipya mpaka utimize la Mungu kuja kwa umoja?
then how will you become a new creature? You have to fulfill the word of God coming here together.
Neno la Mungu ndio litakuumba uwe kiumbe kipya.
It is the word of God that will create you to be a new creature.
Ndipo utafahamu kumbe mawazo yangu yale
That the time you get to know that my thinking are not pleasing God.
hayapendezi Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utoke huko kwako mbali huko uliko kwa mawazo yako na nia zako uje kwa la Mungu.
Then you come from where you are, you are too much thinking, you come to the mind of God.
Na utajueje hilo mpaka uje pamoja kama tulivyokuja jioni ya leo?
And how will you know that? It is until you come to the unity, as we have come this evening.
Ndio utajua mimi kumbe niko mbali pale, na niko mbali pale, na niko mbali pale.
That the time you get to know that I'm very far away, I'm very far here, and I'm very far here.
Unarudi kwa la Mungu.
So you come back to the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yeye hupewa mtumishi wa Mungu
Servant of God is always given.
kama anavyokuambia, na sisi tunashika hapo.
According to how he tells us, we also uphold to that.
Alafu anasema huko mbele Mungu atawasaidia.
And then he said, ahead there, God will make you expound on it.
Tusomee
So you read,
ili mtu Mungu afanye kazi pamoja na wewe,
for God to work together with you,
ni utafute moyoni kila wakati.
you have to seek in your heart always.
Kwanza zamani yako uijue
How were you before?
na ujue sasa, je, mimi nimekuwa kiumbe kipya?
And how are you now? Have I become a new creature?
Maana Bwana Yesu haji kufanya kazi na mtu ambaye hapo ndani ana zamani yake.
Because Jesus does not come to work with someone who is still ancient in his heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulikuwa Mkristo wa makubwa huko ulikotoka,
You have been a Christian of big things where you came from.
hata leo
Up to today,
mtu wa makubwa,
you're still of big things.
manyonge kwako huyataki.
You don't want weaknesses.
Na Bwana Yesu alikuja
And Jesus Christ came to the weak that he may save them.
kwa wanyonge ili awaokoe, awainue. Sasa mpaka ukubali kuwa mavumbini kwanza.
So until you agree to be in the dust,
Hakuja kuokoa wenye nguvu.
He never came to save the strong.
Wenye nguvu hawana haja ya kuokolewa,
Those who are strong do not need salvation because already they have the strength.
maana nguvu wanazo tayari. Bwana Yesu alikuja kuokoa wanyonge,
But Jesus came to save the weak.
wanaokubali mimi ni mnyonge pale.
Those who agree that I'm weak here.
Ndio twaja kila jioni ya Jumatano na Alhamisi
That's why we come here on every evening of a Wednesday to the measure of God, that we are weighed.
kwa mizani ya Mungu hii tunapimwa, niko wapi kwa mizani ya Mungu hii?
Where am I? In the measure of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Paulo akasema, tazama jinsi ilivyo vyema mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, ni vyema, maana atakuwa kiumbe kipya,
That's why Paul said, behold how good and pleasant when one is inside Christ Jesus. It is good because he will be a new creature.
ya kale yatapita, yatakuwa mapya.
The old are gone, now it has become new.
Sasa Mkristo, ili upige hatua kwenda mbele,
Now for a Christian to be moving ahead,
mpaka zamani yako uijue kwanza.
you have to know how you were before.
Ulikuwa ukikoswa leo wewe
You were that when you are offended today, you don't forget the weakness of that person.
husahau unyonge wa mtu, hata ukamwona baada ya mwaka
Even if you see him after 1 year, you will remember that that guy offended me.
bado wakumbuka yule alinikosea yule. Una roho isiyo ya kuachilia.
You have a spirit that you cannot pardon.
Yesu haji hapa kufanya kazi hapa mpaka utakapotafuta kuwa kiumbe kipya,
Now, Jesus will never come to work with you until you time you seek to be a new creature.
angawa ujaliwe kuachilia unyonge wa mtu.
At least you are enabled to forgive and forget the weakness of people.
Hali yako hii, hali yako hii isiyo ya kuachilia unyonge wa mtu, utaona katika maishani mwako inazuia wokovu mahali.
The way you are, which you cannot pardon any weakness of somebody, you find in your life it is hindering your salvation.
Bwana Yesu akitaka kufanya kazi anakuta kuna utu wa kale pale,
When Jesus wants to do some work, he finds there is an old thing inside your heart.
na hakuna mtu anayeweza kuondolea wewe mwenyewe.
And there isn't anyone who will remove it yourself.
Hakuna mtu anayeweza kukuondolea, ni wewe mwenyewe, mpaka utakapoifahamu kweli kwamba mimi
There isn't anybody who can remove that for you until you find the truth that I haven't become a new creature.
sijakuwa kiumbe kipya pale, sijakuwa kiumbe kipya.
I have not become a new creature.
Amen.
Amen.
Tusomee hiyo Wakorintho wa pili 5:17.
You read for us the book of 2 Corinthians 5:17.
Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
He says, it has now come to pass that when one is inside Christ, the old are gone. Now it has become new.
Ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
The old are gone. It has now become new.
Ulikuwa mjanja huko duniani,
You are cunning outside in the world,
mtu wa maisha ya kijanja kijanja.
living a cunning life.
Naweza kujikuta ndo humu kanisani humu bado una maisha hayo hata kwa Mungu.
But you may find yourself even in the church here, you're still leading that life even to God.
Kijanja kijanja, kijanja kijanja, mtu wa fitina fitina,
A cunning man everywhere, a person of discord here and there.
usiye furahi pamoja nao wanaofurahi.
You don't rejoice with those who are rejoicing.
Amen. Ni hali yako hiyo.
Amen. That is your condition.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona ndugu ameinuka pale, amefanikiwa pale, watamani ingekuwa wewe.
When you see a brother being lifted there, he is successful there, you desire that it were you.
Huo ni utu wako huo.
That is the condition you have.
Yesu hataweza kufanya kazi pamoja na wewe mpaka utakapokuwa kiumbe kipya.
Now Jesus will never be able to do the work with you.
Na hakuna atakayeweza kuja kukuokoa mpaka wewe mwenyewe useme mimi hapana, hapa mimi sijakuwa kiumbe kipya.
And there isn't anyone who will come to save you until you personally say, no, here I have not become a new creature.
Umwambie Bwana Yesu niokoe na roho hii.
You tell Jesus, save me from this.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna mwingine atakuja.
There isn't anyone who will come.
Furaha yako ni wewe umepata.
Your joy is when you have got something.
Na wewe umepata, hata hutaki wengine wajue umepata.
That you have got something, you don't want even other people to know that you have got.
Lakini umekosa.
But when you are missed, hallelujah, you are going to cry to that one, you are going to cry to that one.
Haleluya. Utalia kwa yule, ulie kwa yule, jamani mimi mbona. Lakini unapofanikiwa husemi na mtu, ukasema angawa ndugu nashukuru leo
But when you are successful, you don't talk to anybody. At least to tell brother that I thank God today, that problem that you know has gone away.
shida yangu ile mwijuayo imeondoka, nimeona Mungu amefanya mlango.
I have seen God having opened the door.
Hakuna hiyo.
There isn't something like that.
Amen.
Amen.
Una hali ya wewe uonekane saa yote huna kitu.
You have a condition that you want always to be seen. You have nothing.
Ni roho hiyo inakaa ndani ya mtu,
That is a spirit living in you.
itamzuia Bwana Yesu kufanya kazi
It will stop Jesus from working with you
mpaka utakapotafuta kuwa kiumbe kipya.
until the time you seek to be a new creature.
Tusomee hiyo.
You read for us that verse.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new.
Anasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu ya kale yamepita, yamekuwa mapya, mapya,
He says, behold, when one is inside Christ, the old are gone. Now they have become new.
yamekuwa mapya, ya kale yamepita.
They have become new. The old are gone.
Maana yuko ndani ya Kristo, maana ameamini la Yesu, na kwa sababu ameamini la Yesu, Bwana Yesu amemtakasa na ile kale.
Because you are inside Christ. Because you have believed the word of Christ. And because you have believed the word of Jesus, Jesus has cleansed you from that condition.
Wewe una utu gani unakuzuia Bwana Yesu asije kwako?
Then what thing is hindering you for is hindering Jesus coming to you?
Mimi nilikuwa nao hapa utu hapa mimi.
I had such condition here.
Amen.
Amen.
Niko mbele za watu wa Mungu,
I was before the people of God,
lakini kusema unyonge wangu siwezi.
but speaking about my weakness, I cannot.
Kusema unyonge wangu hiyo siwezi.
Speaking about my condition, weakness, I cannot.
Hata niseme nimeshindwa pale
And for me to say I'm defeated here, in my house that this lacking, hallelujah.
nyumbani kwangu kuna upungufu ule. Haleluya. Hapo sijafanywa kuwa kiumbe kipya.
I have not been made a new creature there.
Na nina shida nyingi pale,
And I have so many problems there.
vilio vingi viko hapo.
There are so many cries there.
Mpaka missionary siku moja akaniita, akaniambia, ndugu,
Until missionary one day called me. He told me, brother,
watu wakiokolewa wameokolewa wavushane.
when people are in salvation, they're in salvation to make each other cross.
Wewe Mungu alijua umunyonge,
That God knew that you are weak.
amekuunganisha na wandugu wenye nguvu.
He has connected you with brothers who are strong.
Lakini mbona unapopungukiwa una shida husemi?
But why is it that when you are lacking something, you are not open?
Maana nafanya kusikia vilio kwa dada huko nyumbani,
Because he's just hearing cries from my wife.
lakini mimi nikishinda hapa,
But when I stay here the whole day,
mchonyi aseme shida zake,
I chose man to speak about his weakness.
hawezi.
He cannot.
Akaniambia, ndugu, mtu aweza kuwa mnyonge uokolewe katikati ya wandugu wenye nguvu.
So he told me, brother, you may be a weak man, that you are saved in the midst of people who are strong.
Sasa si useme mimi nimeshindwa pale.
So why don't you say that I'm defeated here?
Yaweza kuwa hata kile hunacho wandugu wanavyo, hata vingine vinashika kutu.
Maybe the thing that you don't have, some brothers have them. In fact, they are rusting in their houses.
Limenishinda hilo hata kesho.
But that one to me, it's difficult to me.
Nitaanzaje kwanza?
How do I begin first?
Na kule kwetu hata umeomba shati umeenda kwa mkweo kutembea,
At home there, even if you borrow a shirt and go to your in-laws to visit them, the way you're speaking on the way, it is like you're owning the whole world.
hayo unayoongea humo njiani ni kama dunia yote ni yako. Nasema hamniwezi.
You are saying you cannot beat me.
Mimi nina pesa kama mzungu ametoka Ulaya leo.
I have a lot of one like an European who's come today.
Na ukiangalia mtu hiyo shati amefanya kuomba, hata hilo koti amefanya kuomba,
And if you look, he's just borrowed the shirt he's wearing. Even his coat, he has just borrowed it.
hivyo anangojwa huko aregeshe vitu vya wenyewe.
He's being waited there to return those properties.
Lakini anapoongea hapa njiani anafanana dunia yote ni yake.
But when he's talking on the way, it looks like he's owning the whole world.
Ndio hali ya kwetu hiyo.
That is the condition we have at home there.
Amen.
Amen.
Kukubali mimi nimeshindwa hapa mimi, na mimi nimeshindwa hapa, kuteremka huko hakumo.
Agreeing that I'm defeated here and I'm defeated here. That coming down is not in me.
Nilinyamaza siku hiyo,
So I kept quiet that day and I continued with my condition.
tena nikaendelea na hali yangu hiyo hiyo. Nashindwa
I am defeated.
kwamba nianze mimi nina unyonge ule na nina upungufu ule, angalau watu wa Mungu wajue, tunajua wataniombea.
That I begin, that I have that weakness and I'm lacking that. At least for people of God to know, I know they pray for me.
Sikuokolewa kabisa mpaka Mungu aliponijalia roho hii kuondoka.
I wasn't saved at all, at all. Until the time God enabled me.
Kumbe kule kusema unyonge
So speaking about my weakness,
si kwamba wasema ile akupe huyu mtu wa Mungu.
it's not that you are saying it for you to receive from him,
Unajua atapiga magoti, maana shida zako umeshirikisha ndugu.
but you know that when he kneels down, because you have told him your weakness, because he says, you pray together with thanksgiving, and your desires be made known to the Lord.
Maana anasema ombeni pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Bwana. Haya, Bwana utamuona wapi?
Now, where will you see the Lord?
Na anakaa kwa wandugu pale na wadada pale na wandugu pale.
And he is in the midst of brothers there and sisters there.
Kujua kwao wanapiga magoti.
So they are knowing, they will kneel down.
Haleluya.
Hallelujah.
Na yeye mwanzilishi alikuwa akasema, missionary, mimi hata ukaniomba kitu,
And the founder used to say here, the missionary, even if you ask for something from me, even if I have it, if I don't feel, I will not give it to you.
hata ninacho, kama sisikii sikupi. Ninacho kabisa, lakini siposikia hapa sikupi,
I have that thing, but if I don't feel it in my heart, I won't give it to you.
kwa sababu umeniomba.
Because you have asked it for me.
Takwambia na kuombea ndugu, maana sisikii hata.
I will tell you I'm praying for you, brother, because I don't feel it.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa akaongea hapa, twamsikia hapa.
He used to tell us here,
Amen.
amen.
Hata ukaniomba kitu,
Even if you borrow something from me, and I have that thing, but I don't feel like giving it to you.
lakini ninacho na sisikii kukupa, maana hana roho ya kujipendekeza.
Because it doesn't have that spirit of pretense.
Jambo hulitaki lakini ujifanye walitaka.
There's something you don't want, but you pretend that you want it.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema sikupi.
He said, I won't give it to you.
Sasa anasema hapeani, hata nikaomba sana, haja gani kuomba?
So he's saying he'll not give it to me even if I borrow. So what's the need of borrowing?
Kumbe kule kumjulisha ataniombea.
But by telling him, he will pray for me.
Haleluya!
Hallelujah.
Ataniombea.
He will pray for me.
Ataniombea.
He will pray for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Hali yangu hiyo, Mungu wa mama mwanzilishi, nikaja nikakaa chini.
That condition I had, God of the founder mother, I came and I sat down.
Tangu ninyamaze na manyonge yangu yaliokoka.
From the time I kept quiet with my weaknesses, have I got salvation?
Mimi ndimi wa kushindwa kila siku.
I am always defeated.
Nina imani kweli ya kupata,
Truly I have faith in getting things,
lakini imani ilete kwa umoja.
but then that faith must come to the unity.
Haleluya.
Hallelujah.
Niko peke yangu peke yangu kama nyoka.
I'm always alone like a snake.
Na imani kubwa kweli ya hata ukiuma mtu hiyo sumu inaua, lakini peke yake peke yake peke yake peke yake.
Truly I have great faith that when you buy somebody, the venom is... But when you are alone, alone every time,
Utaona hata mtoto mdogo na fimbo goo kichwa.
you find that even a child with a rod will kill you.
Lakini wakatembea wawili wawili, nyoka wawili,
But when they walk in two on pairs, two serpents,
ukifuata huyu huku mwingine anasema wa,
when you follow this one here, the other one is hissing behind you.
utaangusha gongo ukimbie.
You are going to drop your rod and run away.
Lakini sijawaona wawili mimi, na naona hakuna aliyewaona wawili.
But I haven't seen them, and there isn't anyone who saw two of them.
Huyu yuko mbele huku yuko nyuma, wanafuatana hivi.
One is ahead and one is behind there. They're following each other.
Pengine mimi ndimi sijatembea duniani. Yuko aliyewaona wawili wanatembea pamoja,
Maybe it is me. Anybody who saw two serpents walking together?
mmoja yuko nyuma na mmoja yuko mbele,
One is behind and one is ahead. They are traveling together.
wanasafiri wanaenda hivi. Uliwaona Mr. Mkala?
Have you seen them?
Aliwaona huyu. Walikuwa hawafuatani, mmoja anaenda huku, mmoja anaenda. Maana kila mmoja anajitegemea mwenyewe.
Because everyone is depending on itself.
Kwani wataka nikufuate wewe? Kwani mimi si ni kama wewe?
Do you want me to follow you? And I'm like you.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini waone wako hivi kabisa pamoja hivi.
But you see them together, completely together.
Maana kila mmoja anajitumainia mwenyewe.
Because everyone is having hope on its own.
Ndio unaona wanauawa ovyo ovyo ijapokuwa wana uchungu wa kuua.
That's why they are killed every time, even though they have a dreaded venom.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo anasema ni ya kale yaishe na ili yaishe, ni uwe ndani ya Kristo Bwana Yesu.
That's why Paul is saying, the old are gone, the old are gone. For them to be gone, you must be inside Christ.
Karibisha la Mungu hapa ndani.
That you invite the word of God in your heart.
Linasema ndugu, mwambiane kweli.
It says brothers should tell each other the truth.
Kila mmoja na mwenzake.
Everyone to the other.
Kila mmoja na mwenzake.
Everyone to the other.
Mwambiane kweli.
That you should tell each other the truth.
Kila mmoja na mwenzake.
Everyone to the other.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja nikamwambia missionary, mtumishi wa Mungu, kanisa ile moja.
So, one day I told the missionary,
Namwambia mimi na roho ya kiburi.
I said I have the spirit of pride.
Kiburi ninacho mimi.
I have pride in my heart.
Kila ninapokaa najisikia mimi ndimi ni bora.
Wherever I sit, I feel that I'm better.
Najisikia mimi ndio naweza.
I feel that I am able.
Hata mtu akaongea ya kushangaza namna gani, lakini mimi najisikia mimi ndimi naweza zaidi kuliko yeye.
Even if somebody speaks surprising things, but I feel that I'm able to do more than him.
Nikamwambia roho hii imenichosha.
Then I said, I'm tired having this spirit.
Aliniombea pale siku moja, wakati ni ile kanisa ya pande moja hii.
Then he prayed for me that day there. When we had that the early church, that first church.
Namwambia hii roho siitaki mimi.
I said, I don't want this spirit.
Nataka angaa nijaliwe kupokea wandugu na wadada,
I want at least to be able to be receiving brothers and sisters,
kukaa na wao, wanatoa maoni.
to be staying with them. They are giving their opinions.
Amen.
Amen.
Watu hujengaje?
How do people build?
Miti ya kujenga yatoka wapi?
Where do they get man to build?
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja nimeshindwa na nyumba hapa,
So one day I was enabled in my house here,
lakini kule kushuka hata nipatane na wandugu siwezi.
but coming down at least to be in agreement with brothers, I cannot.
Ni kila jioni mafuta ya shilingi 5 ya mtaa.
Every evening I buy paraffin or fuel of 5 shillings.
Mara nyingine naona wandugu wakina mzee Mshila hapa wanaongea, jamani.
Sometimes I hear brothers, Pastor Mshila here talking.
Wewe hata kama baraka zako ni kidogo kidogo,
Even if your blessings are so little,
lakini vile vitu vya kusumbua nyumbani vile
but the thing that is disturbing you at home, the thing that you buy every day, is maybe paraffin, or maybe salt, or Maybe matchbox.
vya kila siku, kama ni mafuta ya taa au ni chumvi au ni kiribiti We siku umefanikiwa umepata kabaraka,
At the day you've got something, just close your eyes.
funga macho, ni mafuta ya taa, angasema wiki hii au mata Mungu amenifanikisha siku hii, wacha nijaze kirobo cha lita 5 niweke hapo.
If paraffin, you say this week, provided that God has made me successful, let me buy 5 liters and put them at home.
Vitu vingine ni bambanye bambanye, lakini najua nitamaliza wiki 3 4 hapa sitununi mafuta.
Some other things you buy them as you go. But at least you know that you are going to finish 2-3 weeks there.
Siku ingine nayo wacha hii chumvi nayo hii ninunue pakiti ya shilingi 20 niweke hapo.
Another day also, let me this salt also. I buy a packet of 20 shillings, I put it at home.
Utaona wamaliza wiki 3 4 hununui chumvi.
You find that you are finishing 2-3 weeks without buying salt.
Siku ingine nayo useme hivi viribiti vinasumbua hivi, wacha ninunue boksi nzima niweke hapo.
Another day again you say, these matchboxes are giving me problems. Let me buy one box and put them here.
Utakuja kuona mwezi mmoja chumvi iko na mafuta yako na kiribiti iko, huulizwi kila jioni.
You'll find that in 1 month, there is salt, there is paraffin, and there are matchboxes. You are not asking every evening.
Amen.
Amen.
Lakini kila jioni, haya mwana Juma njoo hapa,
But every evening, or Juma, Mwana Juma, come here.
enda dukani, lete mafuta ya shilingi 5.
Go to the shop. Bring paraffin of 5 shillings.
Amen.
Amen.
Mimi nawasikiza nasema hawa hawana imani hawa.
Then I listen to them and say, these people have no faith.
Hiyo mambo ya kupanga budget.
Concerning making some budget, budgeting.
Nasema hiyo ni maisha ya budget, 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 budget.
I said that is a life of budgeting.
Kupanga panga, kupanga panga.
Planning and planning.
Mungu anasema
God is saying,
kwa siku atafanya mlango kwa siku yake.
in a day, He will open a day in every day.
Na nikiangalia hivi hao, kesho unawaona wamenunua mti wa kujenga.
And if I look at them, tomorrow I find them buying poles to build a house.
Maana alinunua kitu kile akaweka kwa wingi,
Because they bought that, they put it at home.
wengine kile akaweka kwa wingi.
Another again put in plenty, put it at home.
Utaona leo amebarikiwa 200,
You find that today is blessed at 200 shillings.
chumvi iko, mafuta yako, kiribiti kiko, ananunua mti.
There is salt, paraffin is there, the matchbox is also there. So he's buying a pole.
Amen.
Amen.
Mimi siwasikilizi, niko huko juu.
And I'm not listening to them. I am very high up.
Kukaa chini nisikize wandugu vimenishinda.
I cannot discern and listen to the brothers.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini siku moja nikawategea masikio.
But one day I listened to them.
Na mbona hawa wanasema hawana imani?
But why is it that I'm saying they have no faith?
Lakini mbona maisha yao siwashindi kitu?
But why is it that their life is better?
Vishilingi vishilingi vinaisha hapo dukani.
Shillings and shillings, I finish them in the shops.
Bado nabaki mimi naweza kuombaomba hapa na kukopa, na wao sioni wakikopa madeni.
And I remain alone here borrowing from brothers and borrowing. And I don't see them borrowing like me.
Nilikuwa na ndugu hapa mhubiri anaitwa Bosire.
I had a brother here, a preacher called Bosire.
Huyo alikuwa rafiki yangu wa kukopa pesa,
He was my friend. I used to borrow him money.
maana familia yake iko Kisii.
Because his family is in Kisii.
Basi naona huyu bado familia yake iko Kisii huyu,
So I say that provided his family is in Kisii, the small blessing that he's getting,
zile baraka ndogo ndogo anapata, najua hazitumii, najua huyo ana kitu.
I know he's not spending them.
Mr. Bosire sema yes, 100 100,
So I knock, I say, Mr. Bosire, yes, 100.
na ni mwaminifu wa kulipa.
And I'm very faithful in returning.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Naishi hivyo kwa nini?
Why am I living that way?
Maana sijakubali kuwa kiumbe kipya.
Because I've not agreed to be a new creature.
Hii kale yangu yanisumbua hii.
This color is disturbing me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukaa na wandugu angaa nipokee, wana maarifa gani hawa?
Staying with brothers, at least receiving them, what wisdom do they have?
Na waita hawana imani.
I call them, they have no faith.
Maisha haya ni ya budget, budget mimi siyataki.
I don't want this life of budgeting.
Nasema kesho itajisumbukia yenyewe.
I say tomorrow knows it on its own self.
Mimi nataka ile shilingi uione pale saa yote.
So I want to see the shilling every day here.
Lakini hata unayo, lakini mafuta yako, kiribiti kiko, chumvi iko, mama haulizi kitu.
But even you don't have it, but there is paraffin, matchboxes are there, salt is also there. So the wife is not asking for anything.
Maana hivyo ndivyo vitu vinasumbua hivi.
Because those are the things which are disturbing.
Na mafuta ya taa yako.
And paraffin is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ulinunua kwa wingi siku ile, ukanunua hiki kwa wingi.
Because you bought them in plenty that day.
Nikajaliwa siku moja nikateremuka,
I was enabled one day, I came down, I listened to them.
nikawasikiliza. Amen.
Amen.
Nilikuwa nimejenga nyumba yangu,
I had built my house.
nimefanikiwa miti.
I had put some poles.
Sasa imekaa hata nimekandika udongo nanyeshewa na mvua,
Now it was there, I had put some mud. Now it was raining, the mud was coming down.
natafuta ule mti ule wa pale juu pale wa kwenda mpaka kule.
I was looking for that center pole.
Nimeweka ile miti mirefu ya kushika paa pale juu
I had put all the other poles there, roofing, So that I can do the roofing, that I may put the thatches.
ili niweke sasa hii mapao haya. niezeke makuti. Sasa mimi natafuta mti wa moja kwa moja ambao ndivyo ulivyozaliwa hivyo hivyo,
So I was looking for only one pole that was long enough, and the house was a bit long.
na hiyo nyumba ni ndefu, mti wa kutoka huku mpaka kule ambao haunganishi,
So I wanted a pole that could not join, could not be joined, and I could not get it.
na vimenishinda. Miti mirefu Mariakani utaipata wapi?
You don't have those long or tall poles, long poles.
Haya, nikaona ndugu amepanda mivinje pale, Lucas Sore pale.
So I saw a brother having planted casuarina trees there.
Hata tulienda tukamsaidia nyumba yake
We went there and assisted him one time when he's building his house.
kujenga.
Building his house.
Nikasema angaa atakumbuka upendo huo wa ndugu.
So I thought maybe he'll remember that brother love.
Nikaona huyo ana mivinje, nikimwomba mmoja atakumbuka hata huyo alikuja akanisaidia kukandika nyumba,
So I thought that when I borrowed the one pole, he'll remember that one day he came to assist me.
kuchimba msingi wa nyumba yake, ni ndugu huyu.
That I was digging the foundation of his house, he's a brother, and he had forgotten that.
Kumbe amesahau. Amen.
Amen.
Nikamwambia naomba angaa mvunje mmoja.
So I told him I'm borrowing one pole.
Akanambia ile imevunja mvunje haikatwi ile bwana. Naomba mvunje.
But he said, no, you cannot cut those casuarina trees.
Mvinje yangu ile hapana.
No, you cannot cut them.
Nikamwona huyu naye amekosa upendo.
Then I saw him having no love.
Si tulimpenda, hatupendi kwa nini?
We loved him, but he's not loving us.
Amen.
Amen.
Siku moja nikarudi chini.
So one day I came down.
Nikasikia akina Alphonse Mganga marehemu wanaongea huyu
I heard the late Alphonse Mganga talking.
wanaongea mambo ya kujenga.
They are talking about construction.
Wajua wewe.
You know?
Sasa wakaja mpaka wakalenga pale mahali pangu pale.
So they came and aimed at my point.
Hata kama mti ni mfupi
Even if the pole is not long,
au hata kama uko kombo kombo uko hivi, wewe kata hivyo hivyo.
or maybe it's not so straight, you can also cut it.
Unakata hivyo alafu unanyorosha.
You can cut it and make it straight.
Alafu pale pamepanuka unatia kijiti, unanyoroka.
And where there is a bend, you put another small stick.
Wewe unatafuta miti mirefu mitupu mitupu.
But you are looking for long poles where when you are going to the bush, you're looking for tall ones and straight ones.
Ukienda porini watafuta ile ya kunyoka tu. Hata kama umeenda hivi bwana, unafanya hivi gae na panga.
Even if it's bent, you have to make it straight.
Alafu unaunyorosha. Alafu pale pakipanuka hivi maana umekata, unaweka kibanzi pale haurudi hivi tena.
And because that area, because you have cut it, you are putting a small piece of wood there.
Nikawasikiza kana kwamba niko mbali na niko nao.
So I listened to them as though I was far away, but I was close to them.
Hata kule kwamba wanione napokea nao sitaki pia.
That they see me receiving, I didn't want them to know that.
Kule kwamba wanione nawapokea navyo sitaki. Ni kama ambaye naangalia kando naandika chini.
That I see them, that they may know that I'm receiving them, I don't want it.
Ni kama ambaye naandika chini kama Bwana Yesu huko nawasikiliza.
But it was like I'm writing down like Jesus, but I was listening to them.
Wakafika pale mahali pangu ambapo nimeshindwa napo sasa.
So they came to my place where I'm defeated.
Hata ukitaka huu mwamba ngoma sijui unaitwa sijui ni mwamba la panya sijui ni gani ule.
When you want that straight pole,
Nao pia si lazima upate mtu wa moja kwa moja.
okay, the same way, you don't have to get a one pole that is straight away.
Nao waweza kupata mti alafu huku kwembamba unaunganisha hivi.
You can get one, and then you can join them.
Haya niliondoka hapo mbio nikaenda kata miti miwili nikaiunganisha nikaweka juu.
So I went there and bought two poles and joined them.
Nimeokoka.
I was saved.
Lakini sikuwaambia mmeniokoa.
But I never told them that you have saved me, because they will see me to be a fool.
Maana wataniona ni mjinga, nilikuwa sina elimu. Amen.
Amen.
Kule kuambia wandugu nashukuru, maana kuongea kwenu huku kumeniokoa, nilikuwa nimesakama mimi.
Telling them that, brothers, I'm thankful, because through your talking, I had got my salvation because I was stuck.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni roho hiyo inakaa ndani yangu wakati huo.
That is a spirit which is staying in me at that time.
Nikaona nasakama na mambo mengi ambayo ningeokolewa.
So I saw so many things stuck in me.
Hata wewe za kuwa dada humu kanisani, ndugu.
So you may be a sister in this church.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukitembea wajisikia mwenye hekima nyingi.
When you are walking, you feel that you have a lot of wisdom.
Hata Paulo anasema wewe ukijiona mwenye hekima
Now Paul is saying, when you think that you have a lot of wisdom, then you are deceiving yourself.
basi wajidanganya. Haleluya.
Hallelujah.
Sikiliza wandugu, ushuke ushirikize wandugu.
Listen to brothers. Come down and listen to brothers.
Ndio mtu mmoja katika Biblia pale
That's why one man in the Bible there, his name is Zacchaeus.
anaitwa Zakayo, kinasema chuo alikuwa akitafuta kuona Yesu siku nyingi.
The Bible is saying he sought to see Jesus.
Ni mtu wa namna gani?
What type of a man is he?
Basi mimi huwaza mtu huyu anatafuta kuona Yesu ni wa namna gani miaka mingi.
So I normally think of this person who was seeking to see how Jesus was,
Ni wa namna gani?
how he was.
Anasikia watu wanashuhudia mimi nilipona.
He was hearing people testifying that I'm healed.
Kule muone anashangaa, huu uponyaji wa Yesu unakujeje jamani?
In his heart, he was surprised. How does this healing of Jesus Christ come?
Anasikia watu wanashuhudia mimi nilibarikiwa.
He's hearing people witnessing that I'm blessed.
Anashangaa hizi baraka za Bwana Yesu zajaje?
Then he's surprised, how does this blessing of Jesus come?
Basi mimi hufikiria nikawaza, kwani mtu huyo alikuwa hahudhurii mikutano ya Bwana Yesu?
So I normally think and think, was he not attending the crusade of Jesus Christ?
Hata achelewe mema namna hii.
For him to delay getting good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio chuo kinasema siku moja
That's why the Bible says one day,
anawaza mimi sasa ili nione Bwana Yesu, wacha nipande juu ya mti.
he was thinking, for me to be able to see Jesus Christ, I have to go and climb a tree.
Kumbe ndio anakosea hivyo hivyo basi.
And that way he was making another mistake.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mtu anakaa kanisani
He is a man who's staying in the church,
lakini kule kukubali manyonge hana.
but he does not agree to weaknesses.
Akikaa peke yake anajisikia ni mwenye hekima nyingi.
When he is alone, he feels that he has a lot of wisdom.
Hata oni la huyu na maoni ya huyu hawezi kupokea.
The opinion from this one and the opinion from this one, he cannot receive them.
Basi utakuwa wa kushindwa kila siku.
So you will be defeated at all times.
Amen.
Amen.
Utakuwa wa kushindwa kila siku
You will be defeated at all times.
mpaka ukubali kuja katikati ya wandugu.
Until you agree that the time you agree to come in the midst of brothers, the big things you are thinking about, they will not come on their own.
Hayo makubwa uwazayo hayatakuja yenyewe mpaka maarifa ya yule na maarifa ya yule, usikilize yule, usikilize huyu na usikilize yule.
Until you listen to the wisdom of that one and the prudence of that one, you listen to that one and listen to this one and listen to this one.
Mganga hajiagui mwenyewe.
Medicine man cannot treat himself.
Amen.
Amen.
Mganga kweli ana ndunguru zote za kuagua, lakini anapokuwa mgonjwa mpaka atafute mganga mwenzake,
A medicine man truly, you have all the charms of treatment. But when you are sick, you have to look for another medicine man.
mpaka asikilize la mwingine tu.
You have to listen to another medicine man.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni daktari kweli, sindano zote anazijua, lakini ameshikwa na shida mpaka aende kwa mwenzake, akubali kuwa chini, aende kwa mwenzake.
Although you're a doctor, you have all the injections and you know them. But when you have a problem, you have to go to a fellow doctor. You agree to be under him.
Mimi naumwa hapa, mimi naumwa hapa.
I am sick here and I'm sick here.
Hata yeye mwenyewe hawezi kujijua anaumwa nini,
In fact, you cannot know what is aching you
mpaka mwenzake ameweke kipimo
until the doctor does some examination.
amwambie wewe una pressure, amen, na una pneumonia, lakini yeye mwenyewe hawezi.
Then he says you have pressure. Amen. And you have pneumonia. But he cannot do that on his own.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio roho hii iliyokuwa ndani ya Zakayo
So this spirit, which was inside Zacchaeus,
tuikataeni.
let us refuse it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nimekwambia mimi huwa nawaza ati alikuwa akitamani aone Yesu ni mtu wa namna gani,
That's why I tell you that I normally think he desired to see Jesus, what type of a man he was.
lakini aliposikia atapitia Mariakani aende Samburu, hiyo njia hiyo njia hiyo njia ambayo Yesu atapitia,
But when he heard that he was passing through Mariakani and going to Samburu, that is the way that Jesus would pass through.
badala ya kae hapa chini tena anapanda juu.
Instead of waiting down there, he decided to climb the tree.
Ni njia Yesu anapitia kweli, hata abariki watu, hata aponye watu, lakini yategemea pia pale unapokaa ni wapi na.
It is the way that Jesus would pass until he blesses people there, until he heals people there. But it depends on where you are staying.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni njia kweli hii Yesu hupitia hii.
Truly, this is a way that Jesus is using to pass, and people are getting salvation.
Hata watu wanaokoka wapone, lakini wakaa wapi?
They are healed. But where are you?
Inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa nini nakuombea.
It says, confess your sins one to another.
Hiyo ndio njia ya kuponya hiyo.
That is the way of healing.
Ni ya kuponya kweli hiyo.
It is the way of healing.
Hata waweza kuwa kila siku ukosi mashauri,
You may be going for counseling every day,
lakini uko hapo kuna mashauri,
but when you are there counseling,
uko juu, huji kwa yale ambayo Yesu anakutuma uyatubu,
you are high there. You are not coming to what Jesus is sending you.
wayaita ni aibu.
You are saying that is shameful.
Amen.
Amen.
Sasa utakuwa na bidii kweli, hata useme nimeungama yote yameisha.
So truly you are diligent until you say, I've confessed all things.
Kumbe uko kwa njia kweli ile Yesu anayopitia wakaponya watu, lakini pale mahali ulipo,
But truly you are on the way that Jesus is using to heal people, but the place you are, hallelujah, is very far away from him.
haleluya, ni mbali na yeye, huji karibu na yeye.
You are not coming closer to him.
Waungama si yale Bwana Yesu anayokutuma.
You are confessing things which Jesus is not sending you.
Haleluya.
Hallelujah.
Waungama yale ambayo si Yesu anayekutuma.
You are confessing things which Jesus is not sending you.
Wasema ni aibu.
You are saying it's shameful.
Haya, mtu asemaye ni aibu yeye, huwa huyu ni mkubwa, huyu yuko juu, huyu haji kwa lile la Yesu lile, kukubali unyonge.
Okay, you are saying that it's shameful, so that way you are big. You are up. You are not coming to the word of Christ, of accepting weakness.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nakushuhudia, nikawa na dhiki ya muda mrefu,
That's why I witnessed to you that I had a tribulation for a long time.
nimepona mengi, lakini hilo limesimama hapa.
I'm healed of many things, but that one was stopping there.
Nashindwa nitaanzaje?
I am defeated. How do I begin?
Kaswende hizi za laana hizi nitaanzaje?
This syphilis of a curse. How do I begin?
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini Mungu akanijalia,
But God enabled me.
wandugu wakaja, nikawaambia ile kweli.
Brothers came, and I told them the truth.
Haleluya!
Hallelujah.
Kawaambia kweli yangu ndio hii, na kweli yangu ndio hii, na kweli yangu ndio ile, na kweli yangu ndio ile.
I told them this is my truth, and this is my truth, and this is my truth, and this is also my truth.
Nikaja pale Yesu alipo pale, nikaja pale Yesu anaponingoja pale,
I came exactly where Jesus is. I came exactly where Jesus wanted me to come.
nikapona.
And I was healed.
Haleluya, nikapona.
Hallelujah. I was healed.
Amen.
Amen.
Tusomee Luka 19
You read for us the book of Luke chapter 19.
uanze mstari wa 3 mpaka wa 5.
Begin from verse 3 to 5.
Kinasema alikuwa akitafuta aone Yesu ni mtu wa namna gani.
He says, he was seeking to see what type of a man Jesus was.
Hata mimi hushindwa.
So I'm always defeated.
Ni ufupi wa namna gani huu Zakayo alikuwa nao, kwamba aende mikutano ya Bwana Yesu na miaka yote hamuoni.
What shortness is this that Zacchaeus had? That he goes to the crusade of Jesus Christ, and all years he's not able to see him.
Na Bwana Yesu alikuwa akihubiri akiwa juu ya majukwaa, akiwa ng'ambo na watu wako chini,
And Jesus used to preach when standing on the pulpit, when he is up and people are down,
akiwa katika ufuo wa bahari.
when he's at the beaches or the seashore, and now Zacchaeus is short, and for all years he's not able to see him.
Sasa Zakayo ni mfupi, hata miaka yote hamuoni. Ni mtu huyu alikuwa anaona aibu
This is a man who was seeing it as shameful, coming to the ways of healing.
kuja kwa zile njia za kumponya, anaziita aibu.
He's calling the ways as a shame.
Kushuka aje kwa yale ya kumuokoa, anaona aibu.
Coming down to come to the thing that can save him, he's being ashamed of that.
Mtu kama mimi mwenye madaraka kama mimi, nikasema kweli nilikosea pale na ni mnyonge pale.
A person like me, who has this rank, to go and say, I erred here, and I'm weak here.
Amen.
Amen.
Tusomee.
You read for us.
Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
And he sought to see Jesus, who he was, and could not for the press, because he was little of stature. And he ran before and climbed up into a sycamore tree to see him, for he was to pass that way. And when Jesus came to the place, he looked up and saw him, and said unto him, Zacchaeus, make haste and come down, for today I must abide at thy house.
Haya, amefanya vizuri kabisa.
Now he had done a good thing.
Ametafuta kumuona Yesu siku nyingi.
He had sought to see Jesus for many days.
Hata akisikia wandugu wanashuhudia nilipona lile, nikapona lile, kule moyoni anashangaa, kwani uponyaji wa Bwana Yesu unakujaje jamani?
When he heard brothers witnessing that I was healed that and healed that, he's surprised in his heart, how do people get the healing of Jesus Christ?
Mbona mimi natamani sioni?
Why is it that I'm desiring and I cannot get it?
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, ile njia Yesu anapitia nayo,
Now the way that Jesus was also passing through, he is there up.
anakaa juu. Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ni mtu wa mambo ya juu, aibu haitaki.
He's a person of very high things. He does not want any shame.
Bwana Yesu akamwambia teremka.
So Jesus Christ told him to climb down.
Sasa huko uliko juu tutashaurianaje hata ndio uokoke?
Now where you are now up, how will you receive my counsel until you receive salvation?
Ndio ujue ya kukuokoa ndio haya na yale.
That you know this and that is to bring you salvation.
Huko juu uliko huko teremka.
Where you are there, come down.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana tuketi pamoja, uniambie shida yako ni ipi na shida yako ni ipi.
Because we have to sit together, then you tell me what is your problem, what is your problem.
Haleluya.
Hallelujah.
Watafuta baraka kweli, lakini ile njia Yesu pitia akabariki watu, wewe unakaa wapi kwa njia hii?
But truly you want blessing. But the way that Jesus uses to bless people, where are you staying on that way?
Amen.
Amen.
Wakaa wapi?
Where do you stay?
Haleluya.
Hallelujah.
Ile njia ile ambayo watu hufuata, ile ambayo Yesu hupitia hata akabariki ndugu yule na dada yule na dada yule.
The way that people follow, which Jesus uses to pass until he blesses that brother and that brother and that brother.
Hiyo njia hiyo, wewe unakaa wapi?
That way, where do you normally stay?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kuna njia Yesu hupitia.
Because there is a way that Jesus uses.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe kuna njia Yesu hupitia.
There is a way that Jesus is using.
Haya, Zakayo amejua kabisa Bwana Yesu atapitia njia hii.
Now, Zacchaeus had known that Jesus was coming To pass through this way.
Angaa akae mahali chini, njia hiyo anapanda juu.
But at least for him to stay down there, that on that same way you are climbing a tree.
Haleluya!
Hallelujah.
Anakaa mbali,
You are staying very far
maana ni mtu wa makubwa.
because he's a person of big things.
Nasema tangu tuhubiriwe laana kwani haziishi?
You say from the time we have preached about curses, are they not finished?
Haleluya!
Hallelujah.
Tangu tuhubiriwe laana haziishi.
From the time they began preaching about curses, are they not finished?
Laana ziko mpaka kesho, maana zafanywa mpaka leo.
Curses are there until tomorrow because they are still being done or committed.
Wako wanatukana wazazi mpaka leo.
People are cursing and abusing their parents even tomorrow.
Nilikuwa mahali ni tukijenga nyumba
We were at a place constructing a house,
sehemu hizi za machweo ya jua hizi.
this west side.
Basi naona vijana,
So I saw some youth.
kuna mzee kama baba yao
There is an old man like their father.
wanamtukana.
They are insulting him.
Sema huyu mzee mjinga na mzee.
Say, this old man is a fool.
Amen.
Amen.
Nikashangaa hawa watoto.
Then I was surprised, these children.
Watoto hawa sio ni baba huyu.
These children. This is a father.
Lakini yale wanamnenea.
But what they are talking about him.
Amen.
Amen.
Nilikuwa nikifanya kazi huko sehemu za Voi hizi.
I used to be working in Voi area.
Yaani humo ndani hamuna kutambua baba hata siku moja.
In there, there is no recognizing the father even for one day.
Huyu mzee gani huyu?
What type of an old man is this?
Ukimwambia hili anafanya hili. Ukimwambia hili.
If I tell him this, he's doing the other.
Shauri yako wanamwambia
It's upon you.
na ni baba yao.
And that is their father.
Amen.
Amen.
Asikia hata nipaondoke hapo mahali.
Then I felt like leaving that place.
Wewe unasema laana isihubiriwe na bado inafanywa mpaka kesho.
And they're saying that we should not preach about curses. And people are still committing them until tomorrow.
Ndio utakuwa humu uone washangaa, watu wanabarikiwa, watu wanaponywa, maana ile njia iliyowekwa ambayo Yesu aliiweka
That's why you'll be here. Then you see you are surprised. People are blessed. People are healed. Because the way which was put and Jesus put
ili aponye watu, waionea haya, waionea aibu.
that he may heal the people, you are ashamed of it. You are ashamed of it.
Amen.
Amen.
Zakayo akaambiwa, wataka kuokoka, teremka, nitakuwa nyumbani kwako.
So Zacchaeus was told, you want salvation? Come down. I will be in your house.
Haya, sema wataka nini?
Now say, what do you want?
Sasa mimi ni mnyang'anyi, na hata kama nilinyang'anya watu tawaregeshea marudufu.
You say that I'm a robber. And even if I've robbed any people, I return to them 2 times.
Watu wakashangaa, mwenye dhambi.
Then people were surprised, a sinner.
Bwana Yesu ameingia kwa nyumba ya mwenye dhambi tangu lini na imekuweje?
And Jesus has entered the house of a sinner. From when? And how has it been?
Zakayo akanena manyonge yake yote.
So Zacchaeus spoke about his weaknesses.
Haleluya!
Hallelujah.
Wokovu ukaingia nyumbani mwake.
So salvation entered into his house.
Wokovu ukaingia nyumbani mwake.
Salvation entered into his house.
Wokovu ukaingia nyumbani mwake.
Salvation entered into his house because he had come down where Jesus is.
Maana amekuja chini Yesu alipo. Haleluya!
Hallelujah.
Maana ameteremka, amekuja pale Yesu alipo, kwa lile analoagizwa, kwa lile analolitumwa lile, kwa ile sauti ya Mungu.
Because he has come down, he has come exactly where Jesus is. And to what he's being commanded, to the thing that is being sent, to the voice of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Yaweza kuwa unakaa kwa njia za kubarikiwa kweli,
Maybe you are staying in the way of blessings truly.
hata mhubiri hajamaliza umeweka tayari shilingi yako kikapu,
Even before the preacher finished the service, they've already put your shilling in the basket.
lakini si vile Yesu anavyokuagiza.
But is it according to how Jesus is sending you?
Ni njia kweli Yesu apitayo akabariki watu.
Truly, that is a way that Jesus is using to bless the people.
Amen.
Amen.
Lakini huko karibu na yeye hufanyi vile anavyokuagiza,
But you're not closer to him. You are not doing according to how he's sending you.
maana waogopa kulala njaa.
Because you are fearing to sleep without food.
Uko juu, na ili tuokoke mpaka tuteremke kama Zakayo, mpaka tushuke.
You are high up. And for us to receive salvation, we have to come down like Zacchaeus. We have to climb down.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Zakayo akaambiwa teremka,
So Zacchaeus was told, climb down.
nitakuwa nyumbani kwako leo, si uko juu uliko huko, shuka hapa chini ndio tuzungumuze sasa.
I will be in your house today. Not where you are now. You have to come down that we may talk now.
Mimi siwezi panda huko juu.
I cannot climb up where you are.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe umetafuta mti mkuyu wenyewe unaoteleza.
And you are looking for a sycamore tree which is slippery.
Amen.
Amen.
Ni njia Yesu anapitia kweli,
It is the way that Jesus is passing through.
lakini pale alipo sipokuwa Yesu amponye,
But where he is, it's not Jesus to heal him, because he's far away from him.
maana yuko mbali naye. Amen.
Amen.
Ndio Wakristo kama hao utaona mwisho wamechoka.
So such Christians, eventually find them getting tired.
Anasema pasa, mimi kama ni kutoa zaka natoa, na kama ni sadaka hata siwachi.
They say, Pastor, now, if it is giving tithe, I'm giving. Even if it is alms, I'm not forsaken.
Kila mwezi mimi siwezi sikosi kutoa zaka, lakini ndio njia zangu zinaharibika.
Every month I'm offering my tithe, but my ways are in fact spoiled.
Bwana Yesu dhalimu asahau kazi ya mtu.
Jesus is not Unfair to forget your ways.
Ndiyo uko kwa njia Yesu hupitia akabariki watu,
Truly, you are on a way that Jesus is using to bless the people,
lakini yategemea wakaa wapi, watoaje.
but it depends on where you are staying. How are you giving offering?
Je, ni vile Mungu anavyokuagiza?
Is it according to how God is commanding you?
Amen.
Amen.
Au waitetea nafsi yako?
Or maybe you are defending your soul.
Mtakula nini nyumbani?
What am I going to eat at home?
Wafanya kwa akili zako, si vile Mungu anavyokuagiza.
So you are doing according to your understanding. It's not according to how God is commanding you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hasa ndio Wakristo hufika mahali wakachoka.
So that's why Christian may come to a point of getting tired.
Mbona mimi kama ni kuungama dhambi nimeungama?
Why is it that if it's confessing, I've been confessing?
Kwani wale wanaoponywa huwa wameungamaje?
How are those people who are healed confess?
Anajihisi yuko kwa njia Yesu hupitia watu wakaponya, wakapona.
So you are feeling that you are on the way that Jesus is using to heal the people, but you are surprised, why is it that I'm not seeing Jesus?
Lakini anashangaa, mbona Yesu simuoni? Huyo Mungu ambaye mwanzilisha okoaye, mbona mimi simuoni?
Why am I not seeing the God of the Mother who is healing people?
Kwani hao watu wanaungama dhambi je?
How do these people confess their sins?
Kumbe haji kwa yale Yesu anayomwagiza.
And you are not coming to the things that Jesus,
Haji kwa yale Bwana Yesu anayomwagiza.
you are not coming to the things that Jesus is sending you.
Hatumiki vile Bwana Yesu anavyomwagiza.
You are not serving the way Jesus is commanding you.
Ana haraka kweli, hata ibada ikiisha ameambiwa kuna jengo, hata ni wa kwanza ameenda kuandikisha.
You are in a hurry truly, even after the service. Already you have been told there is a construction. You are the first one to see the clerk.
Hata mkimwangalia yuko kwa barabara ya baraka huyu, lakini haraka yake hii haendi kwa ile Yesu analomwagiza.
Even if you look at him, he's on the way of blessing. But his hurries, he does not go according to what Jesus is sending him.
Amen.
Amen.
Yuko juu.
You are up.
Ndio kinasema chuo, wanafunzi walipopelekewa habari Bwana Yesu amefufuka,
That's what the Bible is saying. When the disciples got the information that Jesus has resurrected, Peter and another disciple
Petro na mwanafunzi mwingine anaitwa alipendwa sana na Bwana Yesu,
who was most loved by Jesus Christ,
waliambiwa amefufuka, hayuko kaburini.
they were told he has resurrected, he's not in the grave.
Amefufuka, hayuko kaburini.
He's resurrected, he's not in the grave.
Wakaambiana, ndugu, twende bwana, tusiogope Wayahudi.
So they told each other, brother, let us go. Let us not fear the Jews.
Haya, wakatoka.
Okay, they went out.
Walipofika pale nje ya nyumba, angawa waende wawili pamoja, huyu akishikwa koo, mwingine anagonga kichwa yule mwadui.
But when they reached outside the house, for them at least to go together. When one is arrested, the other one can fight.
Biblia inasema mwingine akaonekana na upendo mwingi na huruma nyingi za Yesu, akaenda mbio.
The Bible is saying, one was seen to be so merciful and with a lot of love. He went running.
Petro akashangaa, haya, ndugu huyu ananiacha peke yangu na hizo mbio zake mimi siziwezi.
Then Peter was surprised. This brother is leaving me alone, and I cannot run like him.
Akaenda mbio kana kwamba ndio ana huruma nyingi kwa Bwana Yesu, kana kwamba ana upendo mwingi kwa Bwana Yesu.
So he went running, showing that he was so merciful to Jesus, like he was so loving Jesus.
Kinasema chuo, ukisoma Yohana 20 anasema alienda pale akafanya kuchungulia kwa mbali hapo kaburini.
When you read the book of John 20, it says he went there, but he was peeping from far in the grave.
Hayuko kweli.
Oh, truly he's not there.
Petro yeye akaenda polepole.
But Peter went very slowly.
Akaenda polepole, maana ameachwa mbali.
He went very slowly because he had been left behind.
Ndugu ameenda mbio.
The brother has run forward.
Wamemchukua Bwana Yesu.
Okay, true, they have taken Jesus.
Wasemaje Magdalene hayuko kaburini?
Then Magdalene, what are you saying? He's not in the grave.
Mbio, kana kwamba ana imani kubwa.
They went running like he had a great faith.
Alipofika pale alifanya kuchungulia, hayuko kweli.
But when he reached there, he just peeped. Truly, he's not in the grave.
Petro akaja baadaye lisali zima.
And Peter came after that, after 1 hour.
Ndugu, umeona nini?
Okay, brother, what have you seen?
Naona mimi hayuko.
I'm seeing that he's not there.
Hujaingia ndani?
Haven't you gone in?
Mazee niingie ndani.
I have not gone in.
Petro yeye akasema mambo ya kufanya kuambiwa mimi sitaki.
Then Peter said, no, I cannot just listen to you.
Petro akashuka ndani ya kaburi, maana makaburi alikuwa na step za kuingia bwana.
He went inside the grave because the grave had steps.
Akashika sanda akaiangalia.
He looked at the cloth there, turned them.
Akajua kweli hakuna mwili hapa.
He knew truly the body is not here.
Hapa hakuna mwili kweli hapa.
Here, there is no cloth here. There is no body here.
Petro akatoka polepole.
He went out again.
Na yeye akauliza, umeonaje?
Then he asked him, what have you seen?
Hayuko.
He's not there.
Hayuko kweli.
He's not there.
Ndio naye akashuka sasa.
At the time now he also went in.
Na ameenda mbio.
And he went running.
Amen.
Amen.
Lakini kuingia pale Yesu alipo, ahakikishe kweli hayuko, alifanya kuchungulia.
But entering where Jesus is, to make sure that he's not there, he just peeped.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu anaenda pole huyu.
This one is walking slowly.
Na akaenda akaingia ndani.
And he went straight and entered the grave.
Mkristo ambaye humuoni haraka haraka, lakini anapotumikia Mungu ni kwa sauti ya Mungu ile inayomwagiza.
A Christian who, truly you see him is not in a hurry, but when he's serving God, is according to the voice of God.
Na wewe wafanya kila siku, kila wiki, lakini huendi pale Yesu alipo.
And you are doing it every day, every week, but you are not going where Jesus is.
Hulengi vile Yesu alivyo.
You are not aiming to what Jesus is because you are fearing to sleep without eating.
Maana waogopa kulala njaa. Amen.
Amen.
Haya, utashindwa na mwingine anaonekana upendo wake ni kama ambaye si mwingi, lakini afanyapo jambo, atekelezapo ile njia ya kuleta mema, ni sawasawa na sauti ya Mungu.
Okay, you will be defeated by another one who is seen to be very slowly, but when he does something, when he does the thing that brings good, it is according to the voice of God.
Talala njaa, wanangu watakosa karo,
Whether I sleep without food, or my children will have no school fees,
lakini aliyenipa wana ni nani?
but who gave me the children?
Utaona baraka zimekuja zile, na baraka zile zimekuja.
You find those blessings coming here, and those blessings having come here,
Hata ushangae, kwani mimi nafanyaje?
until you are surprised, what am I doing?
Maana ile njia ile, amen.
Because that way, amen.
Si huyo ndugu mwamsikia yule, ni njia Yesu atapita abariki watu, lakini pale akaapo ni mbali.
You are hearing about the brother. It is the way that Jesus will pass through to bless people, but where he is, is far away.
Amen.
Amen.
Yuko kweli kwa njia, lakini uko mbali, uko mbali huko, na watu wanamngoja huko chini.
He truly is on the way, but he's very far again. And people are waiting for him here.
Akaambiwa teremuka.
He was not to come down.
Amen.
Amen.
Una bidii kweli kunitafuta unione, lakini si huko juu.
You are diligent truly to seek me, to see me, but not where you are, because of a rank.
Maana ana cheo. Mtu mkubwa kama mimi, sasa nionekana mimi nangoja Yesu kama wale wadogo.
As such a big person like me, to be seen waiting for Jesus like the small people.
Amen.
Amen.
Ana aibu.
He is shameful, but it is until you come down.
Kumbe paka uteremuke. Tumuombeni Mungu jioni ya leo.
Let us pray to God this evening.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Bado ni wa kubariki, bado ni wa kuponya, bado ni wa kuokoa.
He can still bless. He can still heal. He can still save.
Amen.
Amen.
Lakini ile njia ile iliyowekwa ile ya uli upate amani nyumbani mwako, katikati ya wandugu, ni kuachilia.
But the way which was put for you to get peace in your house, in the midst of brothers, is to pardon.
Si kwamba ya kuumiza roho utafanyiwa, lakini ujaliwe kushuka uachilie jambo ambalo si la kuachilia.
It's not that you're hurting your heart that it won't be done, but you may still be able to come down to pardon something that you could not pardon.
Oh, upendo huu
Okay, this love
umependeza Bwana Yesu.
is pleasing Jesus Christ
Maana yeye alitemewa hata mate,
because people spat on him, but then he blessed those who spat on him.
lakini akawabariki waliomtemea mate. Anasema Bwana wasamehe, maana hawajui wafanyalo.
He said, Lord, forgive them because they never know what they're doing.
Nikisoma hapo Yohana hapa, hawa ni watu wawili hawa wameletewa habari Bwana Yesu amefufuka.
When I read up in the book of John, these are two people. They have got the information that Jesus has resurrected.
Wengine wamejifungia mlango, walikataa kutoka.
Some had closed the door. They didn't want to come out.
Lakini Petro na kinasema mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda sana,
But Peter, and says another disciple who Jesus loved very much.
haya wakatoka nje.
Okay, they went out.
Mwanafunzi mwingine huyo sijui ni nani.
I don't know who that disciple was.
Petro akashangaa, amechomoka mbio.
But then Peter was surprised. This one is running.
Waende wapi ndugu?
Where are you going, brother?
Wewe uko pole pole.
Oh, you are coming slowly.
Haya basi ingia mpaka ndani uhakikishe.
Okay, go into the grave and confirm.
Akaenda akachungulia.
He just peeped in the grave.
Haya, yeye naye amefika pale Yesu alipo.
Okay, he had come where Jesus is.
Amefika kweli pale Yesu.
He has truly come where Jesus is.
Amen.
Amen.
Lakini kule kuenda pale alipolazwa hakufika.
But going exactly where he had been laid.
Amen.
Amen.
Yeye naye ametolea Mungu kweli, lakini kule kuenda kwa hiyo sauti ilivyomwagiza chinja mwanao,
He is also offering to God, but going according to the voice, the way it is commanding you, that cut your child.
hakufika huko.
He never went there.
Lakini Ibrahim akafika,
But Ibrahim reached there.
akakubali akose mrithi,
That he agreed to miss a hair, that he may go and begin afresh, asking for a hair.
arudi aanze tena zero kudai mrithi. Amen.
Amen.
Kushuka huko Ibrahim alikoshuka, Mungu akamwambia nimejua wanipenda.
So the way that Ibrahim descended, God told him, I have known that you love me.
Angalia nyuma, kondoo yuko.
Now look behind you, there is a sheep.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo Yohana utasoma mwenyewe hapo.
You're going to read the book of John.
Wawili hao wako mbio.
Those two.
Mmoja yeye hana haraka.
One was not in a hurry.
Amen.
Amen.
Maana ana hakika Bwana Yesu alisema siku ya tatu atafufuka.
Because he was so sure that Jesus said, on the third day he will resurrect.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hana haraka, lakini anapofanya lake halifanyi tu juu juu mpaka ateremke pale alipolazwa.
He is not in a hurry. But when he does something, he does not do it shallowly. It is until he descends exactly where he had been laid.
Haleluya.
Hallelujah.
Usikate tamaa, maana hujapata baraka, maana hujaona uzima.
Do not despair because I've not got blessings, because I've not seen your life.
Mwambie Bwana Yesu, mimi sifiki.
You tell Jesus Christ that I'm not reaching there.
Amen.
Amen.
Niko kwa njia kweli ya uzima, ya baraka, lakini sijashuka vile unavyonitakia.
I'm truly on the way of life, of blessings, But I have not come down the way you want it.
Niko juu, niumbie roho ya kushuka, ya kuja kwa neno lako.
I'm still up. You create in me the spirit of coming down, of coming to your word.
Amen.
Amen.
Nina bidii kweli kuifuata njia ya kuniokoa uliyoiweka, lakini niko mbali, ni mtu wa aibu, ni mtu wa makubwa.
I'm diligent truly, following the way of salvation that you put, but I'm far away. I'm a man of shame. I'm a man of big things.
Niumbie roho ya kushuka, kuteremuka kila saa napotimiza lako, nije sawasawa na sauti yako.
So create me the spirit of coming down, of descending. The time that you are fulfilling your word, that I may go according to your voice.
Maana yake huko ni kushuka,
That means you have come down.
kushuka.
That means coming down.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Sitaja kushuhudia mimi,
I have not stopped testifying to you.
maana nishuhudie lipi ambalo Yesu hakunifanyia?
Because why should I testify about something that Jesus has not done to me?
Amen.
Amen.
Nyumba inaanguka, hata ni mavumbi, na kile kidogo kiko, sauti ikaja, simiti kwa kanisa.
The house is falling down. It is so dusty. And the little that I have, the voice came, cement to the church.
Basi nilikaa nayo muda mrefu sana,
So I stayed with that voice for a long time.
na simwambii mtu.
And I'm not telling it to somebody, anybody.
Sijaweza hata mfuko mmoja wa simiti kununua kwa ajili ya kazi yangu.
I've not been able to buy one packet of cement for the purpose of the church.
Hela hii naambiwa simiti kwa kanisa.
But this time I'm taught cement for the church.
Nilienda kwa hardware nikasema mfuko 50 iko wapi?
I went to the hardware and said, where are the 50 bags of cement?
Nilipofanya hivyo, kumbe nimefika pale alipolazwa pale.
When I did that, so I had touched exactly the place he had been laid.
Nimefika pale anapobariki watu.
I reached the place that he blessed his village.
Nilisikia raha sijaisikia maishani tangu kuzaliwa.
I felt a lot of peace and joy that I have not felt before.
Nilisikia amani sijaisikia tangu kuokoka.
I felt a lot of peace that I have not felt before.
Nasikia niko salama tu kule moyoni.
I felt that I'm very secure in my heart.
Kumbe amekuja nyumbani mwangu, ananiuliza wataka nini?
So he had come into my house. He was asking me, what do you want?
Nilisikia amani ile sijasikia.
I felt a lot of peace that I've never felt before.
Kumbe nimekubali kushuka.
That way I had agreed to come down.
Amen.
Amen.
Ile njia anayobariki watu ile, nimeteremuka mpaka pale alipo.
The way that he uses to bless people, I descended exactly where he was.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimekubali nikae kwa nyumba ya matope.
I agreed to be in that mud house.
Nimekubali nikae kwa nyumba imejaa visima vya kuchota maji.
I agreed to be in that house which has a lot of water.
Nimekubali kukaa kwa mavumbi.
I agreed to be in that house which is so dusty.
Kumbe hivyo nimeshuka.
So that way I had descended down. I had descended to where he was.
Nimeshuka pale alipo. Haleluya.
Hallelujah.
Niko huko mbali huko, naambiwa rudi.
I was very far there. I was told to come back.
Mtumishi wa Mungu ananipigia simu.
The servant of God called me.
Emmanuel Kea Mzungu, njoo.
Manuel K. Mzungu, come.
Huku kuna ishara.
There is a sign here.
Huku kuna ishara.
There is a sign here.
Huku kuna ishara.
There is a sign here.
Nilipokuja ananiambia ishara ndio hii, enda ukaanze.
When I came, he told me this is the sign. Go and begin.
Ni hiyo mifuko 50 mara 5 iko humo ndani.
It is the 5 bags 5 times.
Hiyo 50 mara 5.
It is the 50 bags 5 times.
Amen.
Amen.
Hiyo mifuko 50 mara 5.
It is the 50 bags 5 times.
Tena anasema yule sponsor anasema zikiisha useme, na zikiisha useme.
And again he says, the sponsor is saying, when the man is finished, you say it. And when the man is finished, you say it.
Nakwambia sina namba yake mpaka kesho.
I'm telling you, I don't have his number even tomorrow.
Sikuitafuta niwe nayo.
I never sought to know the number.
Amen.
Amen.
Naenda kwa mtumishi wa Mungu, haya zimeisha.
I got the servant of God. Okay, the man is finished.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, yeye ndiye anajua anafanyaje.
He's the one who knows what he's supposed to do.
Anapiga simu huko.
He makes a call there.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Alihakikisha Petro kweli hayuko, amefufuka.
He confirmed that Peter, truly he is not there, he has resurrected.
Sasa alipotoka pale anashuhudia ufufuo wa Bwana Yesu
So when he came from that place, he was testifying about the resurrection of Jesus Christ without any doubting.
pasipo shaka. Sifanya kufanya kuambiwa na Mariamu.
Not just because they have been told by Mary.
Amen.
Amen.
Maana ameenda pale alipo kabisa.
Because he has gone exactly to where he was.
Kwa hivyo wokovu huko, kuokoka kuko, lakini Mungu haponyi mtu aliye juu huko.
So salvation is there. Salvation is there. But God does not heal somebody who is up.
We umejaa hekima zako, hupokei hata mkeo, hata mwanao aweza kuwa na maono ya kukufaa, huyapokei.
You are filled with a lot of wisdom. You are not receiving even your own wife. Even your child may have some good opinion. You are not receiving them.
Umama nyumbani, hata mtoto wako aweza kuwa na maono ya kukufaa, huyapokei.
You are a mother in the house. Even your child can have some good opinions. You are not receiving them.
Mama, si wahubiri wanasema tokeni hapa
My mother. Preachers are saying, but they're saying, no, go away from here.
mpaka uteremuke usikilize malaika huyo anaongea.
It is until you come down and listen what this angel is saying.
Anaongea nini?
What is he talking about?
Na missionary alikuwa hapa anasema, mimi nasikiliza hata mtoto mdogo.
And missionary was here. He used to say, I'm listening even to small children.
Namsikiliza hata mtoto mdogo anasema nini huyu?
I'm listening even to small children. What is he saying?
Alafu nachukua yale maoni yake, Kama ni ya kutia kwa matendo nayatia.
And then I take it. His opinion, If I can put them in action, I put them in action.
Wewe unasema sisikilizi mtu.
But then you're saying I cannot listen to somebody.
Amen.
Amen.
Ndio maana huna kufaulu.
That's why you're not successful.
Maana uko juu.
Because you're up.
Mwambie Bwana Yesu, mimi kutoka leo nakaa kweli kwa njia unazopitia,
You tell Jesus Christ, from today, truly I'm on the way you are using to pass, but I'm very up.
lakini niko juu. Nijalie roho ya kushuka kuja kwa neno lako, kutumika unavyoniagiza.
Enable me to have the spirit of coming down, coming to your word, serving the way you are commanding me.
Uniumbie roho ishukayo pale ulipo.
You create me the spirit which is able to descend to where you are.
Amen.
Amen.
Maana mwisho utakuwa na wokovu wa kuchoka.
Because eventually you get tired of this salvation.
Mbona naungama sipate kitu?
Why am I confessing I'm not receiving anything?
Maana unapoungama dhambi uko juu, waitetea nafsi yako.
Because when you confess your sins, you are up there, you are defending your soul.
Mengine wasema ni aibu.
Sometimes you say it's shameful.
Na Paulo alisema mimi sionei haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
And Paul said, I'm not ashamed of the gospel because it is the strength or power of God that brings salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Na waomba tusimame.
Let us all stand up.
Haleluya!
Hallelujah.
Kasome mwenyewe watu wawili hao.
You go and read about the two people.
Nafikiri ni Yohana 20.
I think it's John 20.
Wawili hawa, mmoja yuko kwa njia ile ile.
These two people, one is on the way.
Wote wanaenda kuwatazama mahali Bwana Yesu alilazwa.
All of them are going to see the place that Jesus was laid.
Kama ni kweli amefufuka, lakini mwingine anaacha mwenzake mbio.
If it is true that he has resurrected, but one is running.
Ana bidii, anaonekana anatumikia Mungu.
This one is very diligent to be seen he's serving God.
Hata majasho yanatoka, lakini ndani amejaa kunungunika.
Even he's sweating, but he's filled with murmuring.
Amen.
Amen.
Ukimwangalia hata wasema hapa kuna ndugu hapa, lakini kule ndani anakunungunika.
When you look at him, you are saying there's a brother here. But in his heart, there is murmuring.
Lakini kumwambia kazi ya Mungu iko hapa, kwa wa kwanza,
But if you tell him the work of God is here, but in his heart, he's filled with his own benefit.
lakini huko ndani amejaa faida zake. Si wengi wafanikiwe.
It's not many that are benefiting.
Amen.
Amen.
Sasa mtashangaa, na ndugu huyu ni mkavu hivi na anaonekana ana bidii ya kazi ya Mungu, maana ana bidii kweli, lakini kwa faida yake si wengi waokolewe.
Now you'll be surprised. And this brother is so dry. And he seems to be very diligent in the work of God. Because truly he's diligent, but it is for his own benefit, not for the benefit of many.
Hata akiona dada yule amefanikiwa anasikia wivu, lakini ukimwangalia yuko kwa njia kweli
When he sees that brother is successful, he's envious. But when you look at him, he's on the way truly
ya hata watu wabarikiwe, lakini yuko juu.
for people to be blessed, but he's up.
Amen.
Amen.
Mwambie Bwana Yesu, kutoka leo niko kwa njia ambayo wewe hubariki watu,
Tell Jesus from today, I am on the way that you do not bless people.
niko kwa njia ambayo wewe huponya watu,
I am on the way that you don't heal people, but I'm far away from you.
lakini niko mbali na wewe. Nijalie roho ya kushuka kwa kila mapenzi yako nayo nituma nitimize.
So enable me to come down to every will that you send me to do.
Nijalie kushuka kuja kwa neno lako.
Enable me to come down to your word.
Tufunge macho.
Let us close our eyes.
Bwana Yesu ni asante. Tunakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako kwa neno hilo ulilompa mtumishi wako Baba. Umeona yule ndugu na yule dada Baba ana bidii. Ana bidii kuifuata njia uliyoiweka wewe ili aone baraka, ili aone kupona, ili aone amani nyumbani mwake. Lakini haji pale wewe ulipo, yuko mbali na wewe. Amejaa aibu, amejaa faida zake, amejaa yasiyotoka na wewe. Bwana Yesu, jalia kila mmoja kushuka kama Zakayo alivyoshuka. Umujalie kila mmoja roho ya kushuka, kushuka kuja kwa lile mapenzi yako Baba. Maana wewe ni yule jana, leo na hata milele. Hujabadilika. Wewe ni wa kuokoa, wewe ni wa kuponya, lakini wangoja mwanadamu aje mahali ulipo, aje kwa njia uliyoiweka. Ulisema tubuni dhambi zenu. Ana bidii kweli na yule, lakini ana neno aibu mpaka atakapoteremka. Mjalie kila mmoja roho ya kushuka kama Zakayo alivyoshuka. Yuko kwa njia ambayo wewe unapitia, hata unaokoa watu, lakini alikaa juu, si chini uliko. Sante Baba, nakushukuru. Naamini Mungu ama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako, huneni bure wewe, hutoi neno bure, unakusudi utuokoe. Naamini waenda kuokoa kila mmoja, kumjalia kutimiza mapenzi yako, kumjalia roho ya kushuka kuja kwa mapenzi yako Baba. Wewe unafanya kazi na wanyonge, si walio juu, walioteremka, walioteremka, washukao kwa neno lako, washukao kutimiza mapenzi yako. Kila mmoja umjalie kushuka kuja kwa mapenzi yako. Sante kutimiza.
Hebu ndugu mpendwa, Yesu Kristo yeye yule jana na leo na milele na milele.
My loved brothers, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Wafanya la Mungu kweli, hata wewe ukijiangalia kama ni zaka watoa kweli,
Those who do the word of God, even if you look at yourself, if it is tithe your offering,
hata wajua hiyo ndio njia Yesu hupitia akabariki watu,
and you know that is the way Jesus uses to bless people.
lakini washangaa mbona sioni baraka hizi?
But you are surprised, why am I not seeing blessings?
Maana wafanya kweli, lakini hushuki pale Yesu alipo.
Because you are doing it, but you are not going to where Jesus is.
Waitetea nafsi yako, madeni yako,
You are defending your soul. You are defending your debts.
waona aibu kuja kufungiwa nyumba.
You find it to be shameful that your house may be locked.
Ndio maana watoa visivyo kamili, maana uko juu,
That's why you are not giving completely. Because you are still up.
hutaki kupigiwa mlango hodi,
You don't want people to come knocking to you.
wakataa aibu.
You are refusing that shame.
Mimi nije nigongewe mlango na mwenye nyumba, aibu gani hiyo?
For people to come and knock on my house, the owner of the house. What shame is that?
Ndio utaona wafanya walipa mapema kweli,
That's why you find that you are paying the rent early,
na kumbe hata Mungu alitaka umtolee kwanza, maana uko juu, hujateremka.
and God wanted you to offer to him. Because you are still up, you have not come down.
Mwambie Bwana Yesu kutoka leo, nimejua mimi hata sifiki kwa baraka zako,
So you tell Jesus from today, I have known that I'm not getting your blessing and your life because I'm still up.
kwa uzima wako, maana mimi niko juu, sijashuka kwa neno lako.
I have not come down in your word.
Mahali ulipo niumbie roho ya kushuka, nijalie kule kushuka, nije kwa mapenzi yako, ili nifikie baraka, nifikie amani, nifikie umoja, nifikie upendo ambao ulinitia.
At the place you are, create in me a spirit that descends. Enable me to descend, that I may come to your will, that I may reach the blessings, that I may reach the peace, that I may reach the unity, that I may reach to the love which you called us for.
Hebu tuombe hivyo Asante Baba.
Let us all pray.
Mungu wa mama mwanzilishi. Nakushukuru Baba. Upendo. Asante Bwana Yesu, nakushukuru kwa upendo. Jalie Baba roho yako. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Mungu wa mama mwanzilishi. Nijalie Baba. Kuja kwa mapenzi yako. Mjalie kila ndugu na dada kushuka. Roho ya kushuka iumbike ndani ya kila mmoja. Roho ya kushuka iumbike ndani ya kila mmoja. Roho ya kushuka iumbike ndani ya kila mmoja. Roho ya kushuka iumbike ili afikie wema kule, ili afikie baraka kwa jina. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Asante mchungaji mwema, nakushukuru. Umjalie Baba ndugu na dada kushuka, kushuka kama Zakayo alivyoshuka. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Asante Baba, nakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi. Asante Baba, nakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi. Asante Baba, nakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi. Jalie yule ndugu na dada aje kwa mapenzi yako, atimize mapenzi yako, umuwezeshe Baba kila mmoja kutimiza mapenzi. Asante Mungu, ni asante Mungu wa mama mwanzilishi. Naamini watimiza Baba, naamini watenda Bwana Yesu. Asante kuponya watu wako, kuwawezesha kutii sauti yako. Asante kutimiza.
Asante Bwana. Asante Bwana Yesu, nakushukuru mfalme. Asante Baba, nakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Ninakushukuru Baba wa mbinguni, wewe ni Bwana Mungu wa kuokoa. Asante kuponya roho za watu, kuwajalia kushuka. Asante kutenda, asante kutimiza. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Amen. Asante. Amen.
Amen.
Ukienda wewe soma polepole.
When you go there, you may read slowly.
Anasema
It says,
alijua Yesu anapitia njia hiyo.
he knew that Jesus would pass through that way.
Amekosa kumuona siku nyingi.
He had sought to see him for many days, but he heard that tomorrow
Akasikia kesho atatoka Jomvu apite Mariakani aende Samburu.
he will be coming from Jomvu, passing through Mariakani to Samburu.
Haya basi kaa hapo angaa kuone chini huko, akapanda juu.
Then he waited for him there. He climbed a tree.
Amen.
Amen.
Haya. Hallelujah.
Hallelujah.
Ana bidii kweli.
You are diligent truly.
Naweza kuona dada ndugu ana bidii kweli kazi.
You may see a brother or a sister very diligently in the work of God.
Kazi ya Mungu tu. Amen.
Amen.
Lakini hapo ndani
But in there,
ni kwa tamaa zake, ni kwa faida zake.
it's because of his own lust, for his own benefit.
Hata Mungu anaangalia kweli bidii hii, lakini ni faida yake hapo ndani.
Even God is looking at him. This diligence, but it's for his own benefit.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukienda soma mwenyewe polepole hapo Yohana.
That's why when you go there, read very slowly.
Mimi husoma alafu nikawa watu wawili.
I normally read and say, these two people.
Tena kuna hofu ya Wayahudi.
And again, there is the fear of the Jews.
Amba tembeeni wawili pamoja.
Why don't you work together as two?
Tafanana huyu ana pendo kubwa kwa huyo Yesu.
But it looked like this one had great love on Jesus.
Mbio anaacha mwenzake.
He went running and left the other one behind.
Petro yeye akaenda polepole tu.
But Peter went very slowly.
Alipofika amesimama hapo, Umeonaje ndugu?
When he reached there, he was standing there. What have you seen, brother?
Sema, naona.
That I'm seeing, I'm seeing.
Naona kama ambaye nguo haziko pamoja.
It looks like the clothes are not together.
Wewe hujaingia.
But you haven't gone in.
Petro yeye akaingia ndani.
But Peter went in
Akachukua mavazi akayatupa huku na huku na huku.
and took all the clothes and put them on the sides.
Mwili hauko kweli.
The body is not there.
Akapanda juu.
He went out, came out again.
Akamuuliza umeonaje?
He asked him, what have you seen?
Sema. Na yeye akaingia sasa.
And he now entered in.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na hii mbio ilikuwa ya nini?
Then why were you running?
Kana kwamba ana upendo kupita watu wote.
Like he had great love more than all.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe ndani anakuogopa.
But in him there was fearing.
Ndio Petro akapewa jiwe, akaambiwa wewe
That's why Peter was told, you will be called a stone.
utaitwa jiwe na funguo hizi ulifungualo duniani hata mbinguni limefunguliwa.
And here are the keys. Whatever you open on earth shall be opened in heaven.
Maana yeye paka hakikishe.
Because he had to confirm.
Haleluya.
Hallelujah.
Zakayo akaambiwa shuka basi.
Zacchaeus was told to climb down.
Kwa hivyo tunaamini Mungu ama mwanzilishi.
So we believe in the God of the founder mother, that in your heart, desire to come down.
Rohoni mwako tamani kushuka. Kwa kila sauti unayoagizwa na Mungu,
In every voice that you are commanded by God, in every will of God,
kwa kila lilo mapenzi ya Mungu, ujaliwe kushuka kulifanya vile Mungu atakavyo.
may you be able to come down and do it according to what God wants it.
Yesu bado ni wa baraka.
Jesus can still bless.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumemaliza ibada yetu.
We have come to the end of our service.
Tunamsihi dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
We are asking one sister to close the service with a word of prayer.
Bwana, jioni ya kushuka. Hakuna Mungu kama wewe, Mungu wa mama mwanzilishi Bwana. Ni wewe unatuona Baba, tumekuwa juu Bwana, ndio hatupati mema Mwokozi. Sante Bwana kwa jioni ya kushuka. Sante Bwana, maana utatupa zile ambazo hatuna Baba kwa ajili ya kushuka mwana wa Mungu. Sante Bwana kwa jioni ya ukombozi. Jina lako litukuzwe Mungu wa mama mwanzilishi. Hakuna kama wewe Bwana, unastahili sifa Mwokozi. Sante Bwana kwa mnenaji vile mtumishi wako umempa Baba, naye ameweza kutupa. Sante, utukuzwe mwana wa Mungu. Saidia mtumishi wako Bwana mahali alipo Bwana, mtie nguvu kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba na kanisa lako na wahubiri Bwana na kila mmoja Bwana ambaye yuko chini ya dari hili Bwana, saidia kila mmoja Bwana kushuka kushuka Bwana, ili akaone wokovu mkuu kama Bwana ulivyojidhihirisha Zakayo Bwana, aliona wokovu mkuu maana alishuka Baba. Sante, uko pamoja nasi, tupumue kwa amani, Nyumba ya mwanzilishi kwa amani, na sisi sote kwa amani, tukiinua jina lako Bwana. Asante, stahili sifa, jina lako lipewe sifa, na ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu.
Haleluya. Asante Yesu.
Amen. Bwana Yesu awabariki sana sote jamani.
Amen.